Well, watch me now. Ho, ho, come on. Do you want me to do it? Well, watch me now.
On my way, on my way down. On my way, on my way, on my way down.
This crooked smile.
You were the one that was trying to keep me way down. But like the sun, now you know I found my way back round.
Yeah. To all the women with the flaws, know it's hard, my darling. You wonder why you're lonely and your man's not calling. You keep falling, victim 'cause you're insecure. And when I tell you that you're beautiful, you can't be sure. 'Cause he don't seem to want you back and it's got you.
Unaangalia The Avenue, karibu tena Tanzania ambao sasa hivi kwa imani kwako unaangalia kipindi hiki. The Avenue tunaongea kuhusu maisha ya vijana. Kila upande wa maisha, kwenye sanaa, michezo, kazi, elimu, kila kitu. Sasa wiki iliyopita tulikuwa tuko na international designer wa kimataifa ambao ni Mbongo, Sheria Ngowi, na kuna baadhi ya vijana ambao wengi walivutiwa na ile interview wakapenda kufanya naye kazi, wengine wakasema wanataka kuwa models manini, lakini kitu kimoja kwamba kijana nikimleta mgeni kwenye interview ambao labda yeye kwa mchango wake anaweza kusaidia wewe, baada ya hapo wewe ni wajibu wako kuweza kujishughulisha hata kumtafute. Sasa kuna mmoja ananiambia bwana, Sheria Ngowi naomba namba yake. Nikamwambia bwana, wewe Sheria Ngowi yupo Twitter, sawa? Wewe mtafute Twitter utampata. Mimi simu yangu Twitter sijaingia au sina account ya Twitter. Nikamwambia sasa okay, fungua account ya Twitter. Baada ya hapo, mbona kimya? Mbona hajanijibu? Jamani, always utaka kitu sharti uiname. Tafuta. Sasa wewe dakika mbili umemkosa mtu, mwenye kimya, ume give up. Yaani umeshakata tamaa. Haifanyi kazi hivyo. Ukitafuta ukitaka mtu, hata mtu mmoja hapa, ukimtaka wewe ukiona anaweza kusaidia, fanya shughuli mbili tatu, yani fanya jishughulishe hata umpate, sio tu kirahisi rahisi hivyo. Poa. Leo kama nilivyowaambia The Avenue, tunaongea mambo mengi mengi, na leo tuko na tunaongea kuhusu dada zetu wa Tanzania, ladies kwenye sanaa, jinsi wanavyoonyeshwa either kwenye muziki, kwenye filamu, kwenye magazeti. Je, muonekano wao ni sawa jinsi wanavyoonyeshwa, au labda hata kwenye filamu, kwenye muziki, uvaaji wao ni sawa? Je, inaonyesha msichana Tanzania kwenye mwanga mzuri, niseme kitu kama hicho, kwenye positive light. Leo tuko na msanii, one of wale wasanii wa kike ambao wanaongoza sasa hivi. Yeye atatuambia je, filamu zao either music na nini, msichana Tanzania anaonyesha kwa muonekano mzuri au sio kivile sana. Poa. Na maoni yako sio tu hivyo, baada hapo tutakuwa tuna video ambazo wewe umenitumia maoni yako. Na kabla kuanza yote haya, tuko na Rogers ambaye atufungulia show kwa wimbo wake mmoja mzuri. Rogers ana nyimbo mpya ambazo najua bado hazijatoka dukani, lakini hapo mpata exclusive kwa ajili yako wewe tu uangalie. Kwa hiyo kwa muda wa dakika 25 tutakuwa tuko kwenye The Avenue. Kwa hiyo remote yako kama kawaida ninavyokuambieni, iweke pembeni, ongeza volume, funga milango nini. Tuanze kipindi. Sawa, karibu sana.
Hello wapenzi watazamaji wa TBC1, naitwa Rogers Lucas, naenda kuimba wimbo wa Copy. Leo nitaimba wimbo wa Copy ambao umerudiwa pia na Rihanna, mwanamuziki wa Marekani, lakini this is my own version, my original version, Diamonds. Enjoy. Find light in a beautiful sea, I choose to be happy. You and I, you and I, we're like a diamond in the sky. You shooting star, I see a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive, like a diamond in the sky. I knew that we become one right away. Oh, right away. At first sight, I feel the energy of sunrays. I saw the life inside your eyes, so shine bright tonight. You and I, we're beautiful like a diamond in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like a diamond in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a Diamond. So shine bright tonight. You and I were beautiful like a diamond in the sky. Shine bright like a diamond. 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 Comes right to the universe as we moonshine Emily. Feel the worms will never die. We're like a diamond in the sky. You're shooting star, I see a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive like a diamond in the sky. I knew that we become one right away. Oh, right away. At first sight, I feel the energy of sun rays. I saw the life inside your eyes, so shine bright tonight. You and I, we're beautiful like a diamond in the sky. Shine bright like a diamond, shine bright, shine bright like a diamond, shine bright, shine bright like a diamond. So shine bright tonight. You and I, we're beautiful like a diamond in the sky. Shine bright like a diamond, shine bright like a diamond, shine bright like a diamond. Hey, shine bright, shine bright like a diamond, shine bright, shine bright like a diamond, shine bright, shine bright like a diamond. Wind it, wind it, wind it, wind it. Back it up, back it up, back it up, back it up. Wind it, wind it, back it up, back it up. Wind it, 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 wind it. Bring it down, bring it down, bring it low, bring it down, bring it down, bring it up, bring it up. Shake it up, shake it up, shake it up, back it up, back it up. Shine bright like a diamond, shine bright like a diamond, shine bright like a diamond. We're beautiful like a diamond in the sky.
On my way, on my way down. On my way, on my way, on my way down. You were the one that was trying to keep me way down, but like the sun, now you know I found my way back round,
Got the crooked smile with your style on them.
back round.
Crooked smile with your style on them.
You were the one that was trying to keep me way down, but like the sun, now you know I found my way, way, on my way, on my way down. On my way, on my way.
Okay, Rogers mmemsikia. Jamani, Rogers ana nyimbo mpya. So yupo Facebook, yupo WhatsApp, namba yake mmeiona. Kama una issue unataka kufanya naye kazi nini, it's so good. Unajua kijana wetu sauti nzuri, so wengine kuimba hatuwezi. Tunabaki kwa mashabiki tu. Poa, leo tuko na Irene Paul. Irene, hi.
Yeah.
Vipi?
Hi, poa vipi?
Kwanza leo tuongee kuhusu uvaaji. Naona umevaa kama lady vipi? Hiyo design gani?
Hii kawaida yangu, designer I just mix, yani nachanganya changanya tu.
Wewe pia ni model au hiyo inatokea tu kwamba unapenda kuvaa?
Zamani sio sasa hivi, nilikuwa kwenye mambo ya modeling zamani, lakini kuvaa ni sehemu ya maisha yangu.
Bongo designer gani unampenda?
Kwa bongo sija stick kwenye yani sijaweka akili yangu kwenye designers sana, manake wengi nawaonaga kwenye wakiwa wameandaa shows. Sio wale ambao unasema kwamba naenda kwenye duka la designer fulani au wametoa nguo fulani nizifate. Umenielewa eh? Lakini kwenye upande wa kiume nafikiri umemtaja mmoja ambaye ni designer ambaye nampenda sana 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 na ni rafiki yangu wa karibu tu, Sheria ya.
Ah, okay. Really? Ah, okay. Tuongee, wewe ni actress kwamba unacheza filamu, lakini tuongee kwa ujumla sanaa. Sanaa nikimaanisha muziki, music videos, nikimaanisha filamu, nadhani sijui hata magazeti na whatever. Unahisi taswira, hiyo ndio neno taswira ya kijana wa kike wa Kitanzania kwenye sanaa anaonyeshwa kwa mabaya au kwa mazuri?
Ya, limekupa shida eh?
Je, muonekano wao ni mzuri au ni mbaya?
Unapoongelea taswira unamaanisha nini? Yaani unapotaka kuni
Yani from music video, sababu uvaaji wao kwenye filamu, uvaaji wao, jinsi wanavyoonekana ni sawa kwenye utamaduni wetu wa kibongo bongo au ni kwamba tunajua sana nje?
Hiyo naweza nikasema inategemea anga, lakini 80% au 70% tuipe. Sidhani kama wanavyoweka taswira ya wasichana wa kibongo iko sawa unapozungumzia swala la videos, sawa eh? Kwa vile tunaongelea muonekano kwa ujumla, TV ni kutazama, si ndio eh? Ukiniuliza muonekano wao unakuwa portrayed kivipi au taswira yao kichwani kwa watu inajenga kitu gani, sidhani kama kwa utamaduni wa Kitanzania ni sawa. Lakini siwezi nikatetea sana au kukandamiza sana kwa sababu inategemea pia. Umenielewa?
Tegemea nini?
Siwezi kuzungumzia kwenye swala la mziki sana. Nafikiri Rogers ataongelea hilo, maanake ndio upande wake. Sawa.
Ehe.
Ila kwenye upande wa filamu inategemea, kwa sababu nakumbuka mfano kama mimi filamu zangu nyingi ambazo ninafanya, napenda kuangalia hiyo taswira unayoiongelea. Umenielewa eh? Kwenye swala zima la uvaaji na kuaga
Lakini ukiangalia kuna filamu nyingi sana na sijui hata inakuwaje mpaka zinapitishwa, ni kwamba unakuta msichana kavaa sketi huku siku na vile, yani afuna hata jinsi wa film waoneshe maumbile ya msichana. Yani mimi ninajiuliza tu, yani is that okay? Yani hiyo poa.
sio okay, lakini unajua most of the times mtu anachoangalia, watu wengi tunapofeli, hasa sisi wasichana, ni pale tunapodanganyika. Mi kuanzia naanza nilikuwepo huko na nipo katika industry ya filamu za kibongo. Wengi wanadanganyika, wanafikiri kwamba filamu ni kujionyesha vile ulivyo. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Umenielewa eh?
Kuna mpaka msanii mmoja akasema kwamba siku hizi Bongo Movies ni sehemu ya kujiuza. Wewe unasemaje?
Zamani sio sasa hivi, ingawa kuna watu ambao bado wanafanya hivyo. Siwezi nikatetea kwa sababu mimi sijawahi kushiriki kwenye hivyo. Ingawa kuna wengine lengo lao haswa ni hilo. Unaweza ukaona kabisa kabisa huyu lengo lake sio kufanya filamu. Umenielewa eh? Lengo lake ni hili. Kuna filamu moja niliifanya, huyo mdada aliletwa tu, yani sitaielezea manake sitaki kumsema ni yupi, sawa? Aliletwa na tuko katika chumba cha kubadilisha nguo na wanaume wako pale na nini. Hajajali kuna watu, yani nikashtuka, Mungu wangu, huyu dada anafanya nini? Na sisi tumeshazoea, ni kawaida. Umeona eh? Kwa hivyo ukionekana vile alafu director asema ah, fulani una mwili mzuri, umenielewa eh?
Kwa hiyo hiyo ni kwamba anafanya makusudi ili aonekane au nini?
Makusudi aonekane, which kwa njia moja ama nyingine inamrahisishia yule mtu. Maanake kuna wengine ambao wameletwa katika filamu, wengine wanatoka katika filamu sio kwa sababu ya, hata ukiangalia kazi, tuongeeni ukweli, sio kwa sababu ya kipaji. Umenielewa eh? Ni kwa sababu ya uzuri wake. Sawa eh? Sasa ukiwa na ule uzuri alafu kipaji hamna, watu watabakia kuona ule uzuri tu bila kuona kile kipaji, na ndio hao naowalenga hasa.
Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi imekubalika kwamba kuna watu wao na inasaidia, which means kama inasaidia wengi, wengi wataendelea kufanya hivyo, si ndio?
Haisaidii kwa sababu mwisho wa siku utaonyesha mwili, watu watachoka mwili wako. Mwisho wa siku wa Tanzania wanataka kuona ujumbe gani ambao unawapa.
On my way, on my way down. On my way, on my way, on my way down.
This crooked smile.
You were the one that was trying to keep me way down. But like the sun, no, you know I found my way back round.
Yeah. To all the women with the flaws, know it's hard, my darling. You wonder why you're lonely and your man's not calling. You keep falling, victim 'cause you're insecure. And when I tell you that you're beautiful, you can't be sure. 'Cause he don't seem to want you back and it's got you asking. So
Tanzania iamke sasa. Iangalie, ingawa kwa upande mwingine pia ni sawa iwapo role yako. Huwezi ukaniambia anga filamu inahitaji wewe uwe mdada wa kujiuza afu ukavaa nguo ndefu. Ndio maana nikasema inategemea.
Lakini bwana
Umenielewa? Ila naona kuna tatizo kwa wale ambao unatakiwa kuwa binti mzuri umetokea katika wengine wanafikiri kuvaa nguo hizi fupi kwamba wewe umeambiwa babako ni tajiri, mnaishi kwenye nyumba, anafikiria ndo, umeshanielewa? Kwamba
Hivi ni kwamba ni director ambao ndio bosi wa filamu anamwambia mfanye hivyo, au ni kwamba mwenyewe tu wasichana wanajitakia?
kuna mambo mawili, inategemea na movie ilivyo au production nzima ilivyo, kwa sababu katika movie akikosekana kipengele kimoja, mfano kama costume designer, obviously mimi nitavaa ninavyojisikia.
Umenielewa? Kwa sababu costume designer yuko pale kuniambia kwamba wewe vaa hiki hiki sasa hivi usivae hivyo. Umeshanielewa? Na vile vile director akishindwa kujua kwamba katika movie yake akifikiri, maana kuna madirector wengine, nakwambia ukweli, madirector wengine wanaamini kwamba nguo fupi ndo yeah.
Ndio inauza.
Kuna director ambaye nimeshawahi kufanya naye kazi anakwambia, wewe njoo na nguo fupi, unavaa vaa nguo ndefu za nini?
Kweli.
Umenielewa? So kuna director kama ambao wanakupoteza.
Ni kweli nguo fupi inauza.
Sio kweli. Mimi nimevaa nguo ndefu all along. Na mara chache nimeshawahi kuvaa kipindi ambacho nilitakiwa kuigiza kama dada anayejiuza typical.
Haujawahi kuvaa zile nguo zetu ambazo tunaziongelea.
Huwezi ukani expect nikavaa nguo ndefu huko. Kulingana na mazingira, kulingana na ujumbe ambao nataka kuufikisha kwa watu.
Unafikiri labda hiyo ni sababu moja ya uvaaji wa hizi nguo ambayo inafanya mpaka labda baadhi ya watu wahisi kwamba sanaa inakuwa ni kama vile nisema kujiuza?
Kabisa. Kabisa. Kwa sababu katika hali ya kawaida Mtanzania wa kawaida hata ambaye anaishi Uswahilini kama mimi. Sawa? Huwezi ukanikuta nimeamka nyumbani niko na kidude hapa. Huo ni uongo. Umenisikia sijui? Sasa kuna mwingine anatumia kwa vile anajua ataonekana. Umenielewa sijui? Ndo pale pale anapopiga bao lake. Ndo pale anapojionyesha vyote ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia. Sawa.
Hivi kwenye issue kama hiyo ikitokea, nyie mnaambiana kwamba kukosoleana? Unajua kwamba kwenye kazi kila mtu bwana anaweza kumkosoa, au kama yeye kavaa vile basi unamruhusu avae vile.
Inategemea kwa sababu most of the times wasichana hatupendani katika filamu. So hata general wasichana wana ile, wasichana sio kama wanaume, wanajua hata tunavyo handle vitu na kila kitu tuko tofauti sana. Unanielewa hiyo? Sasa kuna mwingine unaweza ukamwambia hata kabla hujamwambia huwezi kumwambia. Maanake ameshakuwekea ile boundary ya kuto kumwambia. Na mwingine ukimwambia anakubishia. Umenielewa? Kwa hivyo utamwacha.
Kwa hiyo pia labda ni ushindani pia unachangia.
Ya, ni ushindani. Mwingine anaweza kaona kwamba unamuonea wivu. Unajua kuna wengine wana miguu ya kichaga kama mimi Irene Paul. Unanielewa? Sasa kama mwenzangu amejaliwa vizuri alafu mimi siziwezi nguo zile, ukamwambia tu out of good faith, bwana, hii haiendani na hivi, anakuona kama unamzibia kitu fulani.
Unahisi labda hiyo pia kwa ujumla inachangia watu kudharau kazi ya msichana, kwamba labda wengi amui that big kwa sababu gani watu wanahisi kama watu akivaa nguo fupi ana act
Hiyo inashusha sana watu. Watu hawajui, kwa sababu mimi kuna kipindi nilishawahi kwenda mahali wakati naongea na mdada mzuri tu, nikamwambia unajua mimi nafanya filamu. Akaniambia mimi hata siangaliagi filamu. Nikamwambia kwa nini uangalie filamu? Siwezi hata nikaangalia filamu mbele ya mtoto wangu, hata babangu au mume wangu yuko hapo, naona aibu kwa sababu ya yale mavazi. Yaani hata afikiri kitu, hata kama filamu nzuri kiasi gani, lakini haangalii. Kwa sababu gani? Akiangalia tu cover limesha disqualify filamu. Wengine hata kwenye cover tayari unajua ndani, hata kama ndani hamna kile kitu ambacho umekionyesha.
ambacho
Maana nguo saa nyingine hata uvaaji, naweza nikavaa kitamaduni, unajua mtu akafikiri huku kuna ngoma za asili, umeshanielewa? So saa nyingine mtu hata filamu haihusiani na nguo fupi, anaelezea labda yeye ni yatima, anateswa, lakini kwenye cover anaika amevaa kimini, tofauti na maudhui ya filamu. Kwa hivyo mwisho wa siku mtu anakuwa anaidharau ile filamu, haimpi changamoto au wanasema nini ile nani, hamu ya kutazama au kununua hiyo filamu. So uvaaji wa nguo fupi, jinsi tunavyovaa sisi wenyewe unatukosesha maksi katika soko pia, kwa sababu hata mtu anapoangalia, hata mtoto anapotaka kuwa kama wewe, mamake aweza akamuencourage. Umenielewa?
Hivi ni wewe peke yako ambao unatambua hilo au hata ma actress wengine wanatambua hilo?
Umeongea na wangapi kwani Yanga?
Yani generally tu baadhi mauliza, lakini wengine waona ni sawa kabisa.
Inategemea na uangalizaji wa mtu, kwa sababu mimi ninachoangalia, siangalii filamu. Filamu leo ni kama kazi yangu. Sawa eh? Lakini kuna leo na kesho mimi ni mama wa mtu, wa mtoto. Naamini kwamba mtoto wangu mimi ni kati ya wale wasichana au wadada ambao nitakapokuja kuwa na mtoto, nitataka mtoto wangu aone, you see, mama alikuwa anafanya hivi na hivi. Umenielewa? Sasa mtoto wangu atakapoona kile kitu, mimi je, kesho yangu itakuwaje? Kwake yeye nitakuwa mfano gani?
Umenielewa? Kwa hivyo sijui kama wote wanaangalia kule kama mimi au mimi peke yangu ndo naangalia, I mean wanaangalia hapa tu.
Hivi kuna baadhi ya filamu ambazo sio tu filamu, nyimbo ambazo kutokana na maadili yake zikasimamishwa nyingi sana. Kwa hiyo kama hizi filamu zinaruhusiwa ni kwamba zit BASATA wameruhusu hiyo kitu
Hawajaruhusu, ndio maana kuanzia sasa hivi, zamani zilikuwa zinaruhusiwa lakini sasa
mpaka juzi kati mimi movie bado mambo yapo. Sasa hivi ongea sasa hivi gani?
hivi ninavyomaanisha ni kwamba sasa hivi unajua huwezi ukaingiza movie sokoni bila kupeleka kule, lazima waiangalie.
Yeah.
Ambapo kama kuna baadhi ya vipengele ambavyo umeweka ambavyo vinakuweka uchi sana, huruhusiwi kupeleka movie au kuionyesha katika. Ndio maana nikakwambia wanaangalia na maudhui ya filamu. Iwapo katika filamu umetakiwa kuwa msichana wa kawaida, mdada wa ofisini, huwezi kuvaa vile visketi vyetu ukasema unaenda ofisini. Obviously watakubana, watakukatalia hiyo filamu kwamba katika hali ya kawaida msichana ofisini huendi hivi.
Hivi nikisema kwamba wazuie hizo filamu baadhi uvaaji huo ni sawa au ni kuzuia uhuru wa mtu kuvaa? Maana kuna watu wengine wanasema huu ni uhuru bwana, mtu unaonekana hivi. Nikionekana kama filamu ikiwa kama mtu hataki kuangalia basi usiangalie, ipatie rating kama kuna wengine 118, 116, 17, usizuie.
Hapo itakuwa little tricky kwa sababu ukisema uzuie 100% utakuwa umetuna, maana that means hata huwezi kufikisha ujumbe inavyotakiwa.
Kivipi?
Umeambiwa uigize kama uko baa, baa watu wanavaaje anga? Umeshaenda katika zile baa zetu.
Lakini kuna filamu za Wahindi unajua unajua yani muhindi kwa lakini naonesha kabisa.
Ndio tunaenda huko sasa. Iwapo utazuia filamu za ndio ninachosema, iwapo utazuia filamu za Kitanzania watu wasivae au wasiportray maudhui, ingawa si encourage watu wanaovaa nguo fupi ili mradi, vaa nguo fupi kwa maana maalum. Iwapo utazuia hivyo, tazama hizo videos, maana watu, na hii kitu imetokea katika filamu tu peke yake unajua, lakini katika videos wengi nawaona dada amevaa hadi vile vidude vile.
Mpaka music videos za kuogelea vile.
Na hazizuiwi. Sasa wanajenga nini, wanaacha nini? Alafu is it Tanzania tu? Maanake kuna filamu watu wana ma DSTV siku hizi, watu wana Star Times, watu wana vingamuzi, umenielewa? So kupitia kule bado wanaona mambo yale yale. Umeshanielewa sijui? Sasa tunazuia nini, tunajenga nini?
On my way, on my way down. On my way, on my way, on my way down. You were the one that was trying to keep me way down. But like the sun, no, you know I found my way back round.
Crooked smile with your style on them.
Back round.
Crooked smile with your style on them.
You were the one that was trying to keep me way down. But like the sun, no, you know I found my way, way, on my way, on my way down. On my way, on my way.
Siku hizi mpaka watu wadogo, yani wasichana miaka 13, 14 wanavaa vijisketi fulani, vijinzi vinabana, yani okay ni fashion, it's okay nadhani, lakini unahisi labda nyinyi ambao ndio masuperstar, ndio ambao mnaigiza movie, mmechangia kwa hiyo kitu kutokea?
Masuperstar waigiza movie na wenyewe ni hao hao visichana vidogo.
No, lakini
Yaani ukiwaacha kwenye TV ni wasichana kama wasichana wengine. Yaani wana maisha, ni watu wa kawaida kama wengine.
Kwa nyinyi mmechangia sana sana, yani okay, kwa ujumla, sio kwa ujumla, waigizaji wa kike mmechangia labda wasichana wengi mtaani kuvaa kivile
Mimi ninachoamini ukiwa kama kioo cha jamii, watu wanakutazama. Ndio maana unaona ndio maana unaona leo hii hata hairstyle ukiangalia, mtu unaweza ukaweka hairstyle wewe umeweka kawaida, lakini mtu mwingine ikawa rahisi kucopy na kupaste akakifanya yeye.
na wanakuiga. Kwanza hiyo style gani?
Hii ya kawaida tu, nywele zangu za kawaida nimezichezea, sijaweka dawa, sijaweka chochote.
Okay, Irene, wewe ni mmoja wa wasanii sasa hivi wakubwa sana wa kike. Unahisi ni wajibu wako kuweza kubadilisha hiyo zana au ni kwamba wewe kwa sababu kuigiza ni kazi yako basi unanipoa tu uigize?
Nikiwa kama msanii ambaye ni kioo cha jamii, ambaye natazamwa na wengi, ambaye nataka kuwa mfano, ambaye ni msichana wa Kitanzania, ambaye nimekuzwa katika maadili ya Kitanzania. Nimelenga zaidi katika kubadilisha hilo, kuwaonyesha wasichana, mabinti na hata waigizaji wenzangu kwamba tunaweza kufanikiwa kupeleka ujumbe na kufikisha ujumbe bila kuexpose miili yetu, bila kuonyesha miili yetu, bila kutafsiriwa Vibaya kulingana na nguo zetu. Unaweza ukavaa ukajifunika kila mahali na mtu akakuelewa kabisa unachotaka kumwambia.
Filamu yako mpya inaitwaje?
Filamu yangu mpya inaitwa Majuto.
Inahusu nini?
Tena nimevaa gauni refu.
Kweli?
Refu kabisa, nguo zangu zote ndefu. Zote. Mwanzo mwisho, na ni movie nzuri sana sana sana.
Seriously? Inahusu nini?
Inahusu mapenzi tena. Umenisikia? Inahusu mapenzi.
Okay, labda okay, anyway, kuhusu mapenzi labda ango yake yani umeichukuliaje, yani swala zima la uhusiano?
Kivipi?
Yaani kwenye hiyo movie umeichukuliaje?
Nimeichukulia kwamba mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kafanya hata ndugu wawili, yani hata kama mtu unapendana vipi, inaweza ikabomoa vibaya mno. Wanasemaga damu ni nzito kuliko maji, lakini mapenzi yakija kati ya damu hizo mbili ambazo ni nzito, inaweza isionekane hilo jambo. Ambapo hiyo imekuwa proven na sehemu ambayo nimeact mimi na mdogo wangu ambaye tulikuwa tunashare mwanaume mmoja, ambaye mwisho wa siku mengi yametokea, vifo, kufungwa, kuua na yote sababu ya kitu hichi yanatokea kweli.
Ah, okay. Kwa hiyo mambo yanatokea kweli kwenye real life.
Yeah.
Kwa kama mimi na mdogo wangu tugombane kama wewe kitu kama hicho yani.
Mtakufa.
Shukrani.
Asante.
Hapo unauza kwenye TV mzee, unaona unapendeza. Haya poa. Jamani tulikuwa tunaongea na Irene Paul. Point ya leo ni kwamba kwenye hizi filamu ambazo sio filamu peke yake, filamu, kwenye muziki, muonekano, taswira za wasichana wa kibongo, je, ni sawa au sometimes inakuwa haendani na maadili yetu? Kwa hiyo maoni yake, kipindi mawazo huru, kwa hiyo mtu kwa mawazo yako wewe iko sawa tu. Kwa hiyo mawazo yake ni hayo. Kama una mawazo yako Twitter, Facebook, WhatsApp, Instagram kote, unaweza ukaniambia na mimi sitochukulia vibaya. Na leo ni kwamba bwana, mimi nipo Facebook. Kwa hiyo kuna rafiki yangu mmoja Samuel Mshana andika hivi kwamba ujinga wa ujana wako ndio maskini wa uzeeni. Ndio neno leo hapo hilo. Okay jamani, video napata nyingi sana. Kwa hiyo unajua hizi video zinasaidia kipindi, unajua kuchangamsha watu, yani hata mtu kufurahi tu. Watu wamenitumia, na kama una video zako please nitumie kwenye WhatsApp, it's so good. Jamani, hii kazi ni kazi ya kundi. Japo hapo tuko wawili na Rogers akati afunga kipindi, lakini hii kazi ni kundi kubwa sana. Kuna wapiga picha ambao dada yangu Eva ndio ambao kasimamia hicho kitengo. Nilipo na director wangu hapo Juma Kulwa Mtetwa, na nyuma kwa mix picha Edward Kirutu, na upangaji wote wa hii studio tupo na kijana wetu Sharif, man. Thank you so much, mchango wako wote tunaukubali sana. Mpaka next time jamani, peace and love, amani kwenu. I'm out. Naitwa Anga.
You see his leaders and his followers, but I'd rather be his than a swallower. You see his leaders and his followers, but I'd rather be his thief than a swallower.
Ndugu yangu, hii imezimwa, sije nikarekodiwa.
Iko on.
Anga unanioneaga eh?
No.
I throw these Maybach keys, I wear my heart on the sleeve. I know if we the new slaves, I see the blood on the leaves, I see the blood on the leaves, I see the blood on the leaves.